Mwanangu, vipi? Naona tangu umekuja hapa hauko sawa, kuna shida gani?
Baba, mi naona kama ndoa inataka kunishinda.
Kelele wewe, kimya! Ndoa nataka kunishinda. Hivi unafikiri ndoa ni kitu cha mchezo? Unataka kufanya nini? Wewe unahisi ndoa ni kama maji kumwaga kwenye dibu? Unajielewa kweli? Unategemea kufanya kitu gani kama ndoa ikikushinda? Nieleze, kuna shida gani?
Baba, mimi hadi kufika hapa nimeshindwa kabisa baba yangu. Sijui cha kufanya kabisa. Mimi shangazi yake na mume wangu hanipendi kabisa. Toka alipokuja nyumbani, yani hanipendi hata kuniona. Imefikia hatua hadi anampenda mfanyakazi wangu wa ndani. Ananiambia kwamba mimi sina adabu, sina heshima kabisa. Ndio maana nimekuja hapo kwako kuomba ushauri baba yangu.
Mwanangu, ushangazi ana shida gani? Kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anakuchukia? Mimi nakushauri, endelea kuwa mvumilivu. Ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa ina mambo mengi sana mwanangu. Ndoa inahitaji hekima na busara. Vumilia kwa chochote kinachokutokea. Kukimbilia kwangu sio suluhisho.
Bila kutafuna mke mdogo.
Oh, shikamoo shemeji.
Hebu niache. Jennifer, ni upuuzi gani ambao unaofanya hapa ndani?
Hakuna kitu shemeji, si kule kijijini tumefundishwa kukumbatia watu kama hivi wenye umuhimu kwetu.
Sasa mimi nina umuhimu gani kwako?
Wewe si shemeji yangu, kwanza mimi kwako hapa nakaa vizuri, nakula vizuri, navaa vizuri, naishi vizuri na nyinyi.
Hebu acha ujinga. Hivi unafikiri mke wangu akija hapa ndani akatukuta tunakumbatiana hivi, unafikiri atatuchukuliaje? Mbona utumia akili? Wewe unafanya ujinga ujinga tu, unachofanya unajisikia, yaani unafanya unachojisikia, unafanya tu akili yako inavyokutuma. Mbona utumia akili lakini?
Nisamehe shemeji.
Yaani huu ujinga unaofanya sitaki tena niusikie tena mara pili. Sipendi kuona ujinga.
Jamani, tena kuna nini hapa? Mbona mnapiga makelele? Mimi nimejipumzisha kule, kwani kuna kitu gani?
Si huyu mwanamke
kafanya nini?
Yaani mimi nimefika hapa, yeye anaanza ananikumbatia. Ah, yeye ananiona kama mimi si ndugu yake, si nani yake.
Kwani cha ajabu kitu gani? Kukumbatiwa? Ha, unakuwa kama mwanamume ameshikwa bega.
Mwanangu, ndoa ni kama mlima. Unapaswa uipiganie ndoa yako. Usikubali shangazi akaingilia ndoa yako. Ndoa ina vitu vingi sana vinahitaji ustahimilivu na ukakamavu.
Baba, sasa mimi hapo nitafanyaje baba yangu? Na hadi kukimbilia huko, maana wewe ndo msaada wangu. Sina mwingine kabisa wa kunisaidia zaidi yako wewe baba. Nitafanyaje?
Kuja kwangu sio solution mwanangu. Unatakiwa upambane, uipambanie ndoa yako. Si umeelewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyosema.
Sasa kitu kingine, hakikisha unapoondoka hapa mwambie mume wako nahitaji kuonana naye.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyosema.
Sawa, natakiwa urudi kwa mume wako.
Baba, ndo nimefika sasa hivi tena niondoke. Ngoja kwanza nipumzike kidogo baba yangu.
Hapo unakuja tu na kuondoka, umeshakuwa mke wa mtu. Tuelewane.
Basi sawa baba, nitafanya kama ulivyosema.
Sawa.
Wewe vipi wewe? Hiyo si fursa hiyo, au hutaki fursa? Wewe unataka kufanya nini?
Shangazi, mimi ni mume wa mtu. Hasa inakuja inaleta mazoea kiasi hiki.
Ha, mume wa mtu? Mume wa mtu bongo. Kwa mwanamke gani? Hivyo una mke wewe? Wewe una mke una mauzauza tu. Mwanamke gani yule? Ha? Wewe vipi wewe una akili eh? Mwanangu umesikia hiyo fursa. Kaza buti hapo hapo mwanangu, kaza buti mpaka kieleweke. Umesikia mwanangu? Fursa hiyo tayari hivyo hivyo. Kaza buti. Umesikia mwanangu?
Sawa mama.
Makweba mwenye nyumba na sheria zake.
Ah, Bwana Makweba, kuna jambo moja nataka nikwambie ndugu yangu. Unajua tunaheshimiana sana eh? Wewe mwenye isitoshe ni mzee na ni mzee mwenye nyumba yangu. Kwa hiyo usitaki nikuvunjie heshima au tufike mahali tugombane. Sawa eh? Kuna jambo nataka nikwambie. Kuna utaratibu mmoja mimi sijaupenda kutoka kwako. Naona kuna mazoea unamletea mke wangu. Yule ni mke wangu. Yule ni mke wangu. Naona kuna mazoea unaanza kumletea saizi, kuna vikazi unamsaidia sijui. Eh? Bwana tutakuja tugombane na mimi sitaki tufike huko.
Unajua kijana, wakati unaanza kuzungumza nikajua kabisa unazungumza kitu vya hekima, vitu vya heshima, lakini ulivyokuwa unaendelea nikawa nasikiza upuuzi na ujinga tu unatoka kwenye kinywa chako. Unaongea kuhusu si mke wako mazoea, si kumsaidia. Sasa wewe unapoendelea kukaa ndani na sisi tunamsaidia vitu vizito huko nje, mtoto anabeba vitu vizito kichwani, anabeba vitu vizito mkononi, vya nini? Ni bora kumsaidia, kumletea mpaka ndani. Wewe si unakaa ndani, wewe unalinda, wewe linda ndani, sisi tutachezea nje michi zetu. Eh, kijana,
Hivyo unajua akili zako fupi sana. Yaani mimi nakuelekeza nikajua labda mzee wa busara utaelewa, lakini kumbe wapi. Hivi na hiyo tabia kuniita kibenteni mimi sitaki kabisa. Sawa. Wewe usinione mimi nakaa ndani ukajua mimi sina kazi, mimi na kazi zangu. Sema sisi wengine tunataka kujionyesha kama unavyojionyesha wewe, sijui una nyumba, kila mtu ajue kwamba una nyumba. Sawa. Na isitoshe wewe unajikuta unampenda sana yule kuliko mimi.
Kwanza kijana, sikiliza, hiyo kauli ya kujiita mimi mzee ishe.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha ya
Panya! Panya! Shemeji panya.
Kuna nini?
Shemeji panya. Nimeona panya.
Hebu tulia kwanza.
Shemeji ona amepita hapa. Naogopa panya.
Hebu ngoja basi. Hii nyumba unavyoiona hii ilivyojengwa ipo sealed. Haijaachiwa hata sehemu moja ya kupitisha mende.
Lakini ona panya alipita hivi, alipita hivi. Mimi ningefanya nini? Shemeji amepita hapa lakini panya.
Hebu sikiliza basi kwanza. Hebu sikiliza. Wewe panya umemwona wapi ndani?
Nimemwona amepita hapa.
Sasa nikwambie kitu. Hii nyumba unavyoona imejengwa haijapewa hata nafasi moja ya kupitisha kamende. Panya kapitaje hapa?
Sijui ametokea wapi.
Chunga hii kauli yako ya kujiita si mzee, mimi sio mzee. Mimi ni kijana kama nyinyi. Huo uzee mwisho Chalinze. Sasa mpaka nipo mjini huku na mjumba wangu ni kijana. Unavyoona mimi mrefu na kila sehemu zangu zote ndefu. Kuwa na heshima. Yaani mimi nilivyo mrefu unaita nina akili fupi. Unavyoona mimi mrefu na kila sehemu zangu zote ndefu. Kuwa na heshima. Wewe kama huwezi kuilinda ile minyama mitalimbo, sisi wenzako tunaweza. Mimi hapa abadani hasirani. Yule mdada kama angekuwa ndo wewe umekuja kupanga hiki chumba, ni mara 10 ningempa yule aliyenipa kodi ya 200,000 kuliko yeye alivyokuja, alafu wewe unakaa ndani.
Naona sasa yani saizi kidogo umemsaidia kazi. Maana umekuja ndio maana kumbe ndio maana asubuhi nilikuta umekaa mlangoni kwangu hapa. Unavizia toke umuone, si ndio? Kaa mbali kabisa. Sitaki hiyo tabia nakwambia. Sitaki. Sawa?
Wewe unaona kuvurugika sasa hivi. Unaanza kupagawa. Puzi, kibenteni wewe. Wewe ni kibenteni, ndio maana unawekwa ndani muda wote. Unafanana rangi ya nyumba yangu.
Alafu na hiyo tabia kuniita mimi kibenteni sitaki. Una kigani kama ni kibenteni au kwa sababu nakaa ndani? Bwana, tafuta saizi zako. Ukiona vieleo ujue vimeundwa. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana, mimi nishamaliza.
Hii lione bonge la kibenteni tio, mimi haya mazoea sitaki na nishamaliza. Hai, yani lione eti tio kambali mtu mwenyewe unakaa ndani mpaka unafanana na rangi ya nyumba yangu uko ndani, si kijani si pinki mpaka ishasahau, lakini unafanana na nyumba ya rangi yangu. Mwangalie tio, mimi sitaki mazoea na mke wako. Wewe kama hiyo minyama huwezi kuigharamia, si tunaweza. Mtoto alikuwa akae bure humu ndani, wewe ndo unamharibia bahati zake na nyota. Mwangalie eti ngongonyoko.
Lakini ona panya alipita hivi, alipita hivi. Mi ningefanya nini? Sijui ametokea wapi.
Hebu sikia kwanza. Humu ndani hamna panya au wasiwasi wako?